Habari za saa hizi wapenzi, nashukuruni sana kwa kusubscribe kwenye channel yangu. Nimepata subscribers 1000, kitu ambacho kimenipa hope na ninaendelea kuwatengenezea vitu vingi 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 zaidi. Ninachotengeneza leo ni juisi ya maziwa iliyochanganywa na ndizi, au niseme juisi ya ndizi iliyochanganywa na maziwa, ambayo unaweza ukaitumia ndani ya muda wa siku 7, kila siku ukinywa asubuhi, mchana na jioni kama chakula. Yaani asubuhi unakunywa kama chai, mchana unakula kama chakula na jioni unakunywa kama chakula. Lakini pia usisahau kunywa maji mengi kadri uwezavyo, kwa sababu maji ndio kitu kikubwa kinachohitajika katika kupunguza uzito wako. Kwa hiyo utasikiliza nitakavyokuelekeza na utatumia kwa muda wa siku 7, asubuhi, mchana na jioni, kila siku ndani ya muda wa siku 7. Unachohitaji ni ndizi zako ambazo utaziosha vizuri, pia utazikatakata katika vipande vidogo vidogo ili visikusumbue katika blender yako, au inategemea na ukubwa wa blender yako. Then baada ya hapo utahitaji mtindi wa milimita 500 kwa ndizi 4. Tumekatakata ndizi kubwa 4 na tutahitaji mtindi wa milimita 500. Baada ya hapo utachukua vipande vyako vya ndizi utavichanganya katika blender. Usisahau kuosha ndizi zako ili kuwa katika usafi, na pia usisahau kwamba chakula hiki kinakusaidia tumbo lako liwe limejaa muda wote, usisikie njaa. Yaani unaweza ukala chakula na usisikie njaa. Lakini pia nimechanganya na barafu. Barafu nimechanganya kwa sababu nipo katika hali ya hewa ya joto, kwa hiyo nahitaji kunywa kinywaji cha baridi kidogo, ndio maana nachanganya na barafu. Lakini barafu haihitajiki sana. Kama sio mpenzi wa vinywaji vya baridi pia unaweza usichanganye. Hii ni optional, yani unaweza ukaweka au usiweke kama utahitaji. Kama nilivyokuwa nasema, utachanganya na mtindi wako na utazisaga kwa pamoja na kuhakikisha zimejichanganya vizuri. Kama nilivyokuwa nasema kwamba hakikisha unakunywa maji mengi kwa sababu maji ndio key kubwa ya kupunguza uzito. Pia usisahau, kama utakuwa unasikia njaa wakati upo kwenye diet hii, hakikisha kwamba unakula matunda. Yaani muda ule unaosikia njaa, chukua kipande chako cha tikiti kula. Chukua kipande chako cha chungwa kula, ili mradi usiwe katika hali ya kustarve, ili usiwe unahangaika na njaa, njaa isikuume kiasi cha kukutesa. Baada ya hapo juisi yako itakuwa tayari. Umechanganya ndizi zako ambazo zikatakata, mtindi wako wa milimita 500 na umechanganya na barafu yako kama utahitaji. Utazisaga kwa pamoja na kinywaji chako kitakuwa tayari. Ni rahisi sana na ndio maana nimeamua kufanya video fupi na yenye haraka. Asanteni sana kwa kusubscribe. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe kwa sababu video nyingi zingine zinakuja. Asante, tutaonana next week. Peace.